Tumekuwa na mwaka huu tumeuanza, lakini kumaliza ni kitu kingine kabisa. Na Mungu atupe nguvu ya kumaliza.
Amina. Amen.
Afa akishatupa nguvu ya kumaliza, atupe nguvu ya kuanza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Anaongea na mtu mmoja anaitwa Zerubabeli. Anakuwa ametuma malaika kwake Zerubabeli. Anamwambia Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu. Hicho anachokifanya Zerubabeli, maana katika njia ya Zerubabeli, ukienda kwenye mstari wa 7 hapo utaona ilikuwa ni njia ambayo imeambatana na milima. Hii milima inayozungumziwa hapo ni changamoto. Zerubabeli alikuwa na changamoto. Alikuwa na changamoto kwa kile alichokuwa anakifanya. Kulikuwa kuna vitu vinamzuia, kulikuwa kuna magonjwa yanamzuia. Akamwambia wewe Zerubabeli, kitu ambacho kinakifanya zaidi, unatumia nguvu zako kufanya vitu hivi, lakini ipo nguvu itokayo kwangu ambayo itakupa kuanza na itakupa kumaliza.
Amen.
Akamwambia si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu.
Amen.
Je, wewe Zerubabeli ulianza na mimi? Je, wewe Zerubabeli unamaliza na mimi? Zerubabeli alipokuwa mtiifu akasema, na akaitia nguvu kwenye mikono ya Zerubabeli. Pale alipoanza misingi kuiweka, ndivyo akamaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usipoanza na Mungu kwenye jambo lolote, usipoanza na Mungu kwenye jambo lolote, anaweza akashindwa kukusaidia mbele. Ni biashara unaianza, misingi yake inaanzia wapi? Ni kazi unaianza, misingi yake inaanzia wapi? Ili akutetee katikati, akutetee mwisho. Tunapozungumzia kipindi cha mwisho, tunazungumzia ni kipindi cha vita, aidha kwenye maisha ya mtu, aidha kwenye mwaka huu tuliopo. Niamini mimi, kipindi cha mwisho ni kipindi chenye vita sana.